Hello guys, good afternoon. Yes, it's time for vaccination. Yes, now they are drinking vaccine, which is Gombolo, the second vaccine since we received these chicks. And we are going to give twice each. The first one was Newcastle after 1 week. Then second week, today, we are giving them the second, which is Gombolo. The third one will be Newcastle, and the fourth one will be Gombolo. But for the broiler, me, I used to give them only 2 or 3 vaccines. So today they are receiving Gombolo. Maybe next week I will see how they are referring. Then I will give another vaccine. But if they are okay and they are running good, I will not give them again vaccine. Instead, I will give them the Trimafam or Trimazine to treat different sickness within the chicks, like stomach diseases, maybe homa homa za matumbo, labda ndio tutawapa nini hiyo, tutawapa hiyo Trimazine or Trimafam. But for vaccines, it is the end. Today, I think it will be the end. I'm not sure that I will give them the third one. I will see how they are going on, their health, healthily. So leo ndo tunawapa Gombolo chanjo yetu ya pili baada ya ile chanjo yetu ya kwanza kama unavyowaona, na tuna vyombo vinne kwa sababu wako 100 tu. Angekuwa 200 tungeweka vyombo 8, lakini wako 100 tumeweka vyombo vinne. Na ukumbuke chanjo hii wanapata kwa masaa mawili tu. Baada ya masaa mawili wanatakiwa kubadilishiwa maji na kupewa plain water. So for that tunawapa maji vyombo vichache na maji ya kutosha ili wa fight for it. Baada ya hapo watakwenda kupumzika na wengine watakuja kunywa. Baada ya masaa mawili tutatoa haya maji na tutaweka maji mengine ambayo ni plain. Hatutaweka chochote katika hayo maji tutakayowapatia baada ya haya. Na unaweza kuona chakula wamemaliza. Kwa hiyo wakishapata hii vaccine sawa sawa, kwa sababu tangu asubuhi wamekuwa wakila chakula bila maji. Wakishapata hii vaccine sawa sawa, ndiposa baada ya masaa mawili baadaye nitakapokuja kuwabadilishia maji nitawawekea chakula. But for now let them drink this vaccine. Ni chanjo ya pili kama ambavyo nimesema. Utaratibu wetu unakwenda hivi. Unapowapokea vifaranga wako, kwanza unakuwa na glucose mkononi, alafu unakuwa na antibiotic. Inaweza ikawa ni Neoxic au inaweza ikawa Trimafam au Trimazine. Zote hizo unaweza ukazitumia wakati wa kupokea vifaranga. Kwa nini antibiotic? Antibiotic inatusaidia kuwasaidia wao kusafisha matumbo, lakini na kukausha vitovu kwa siku zile 5 za mwanzo. Lakini ile ya glucose tunawapa kwa ajili ya kuwatia nguvu kutokana na uchovu mkubwa safarini. Kwa hiyo ni muhimu, na ile inakuwa kwa masaa machache tu, mawili matatu unatoa. But me huwa nachanganya antibiotic na ile ya kutia nguvu ili waweze kunywa 24 hours, then I will change. Kwa hiyo ni wewe sasa utakavyoona. Na saizi ni mchana mwingi, nitaitoa hii taa kwa sababu haina kazi hapa na nitakwenda kuiswitch off. Saizi ni mchana mwingi kabisa na mwanga ni wa kutosha, hatuhitaji taa. Kwa hiyo lengo langu leo ni kuwaonyesha kwamba leo ndo wamepata vaccine na ni wiki ya pili wamepata vaccine ya pili ambayo ni Gombolo. Ya kwanza ilikuwa ni Newcastle. Kwa hiyo ya tatu nitaangalia hali zao. Kwa hawa broiler, kwa sababu ni wana wiki 6 tu then wanaenda market, mimi siwapi chanjo zote. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda miezi mitatu, for example Sasso wanatakiwa wapewe chanjo zote. Sasa wanatakiwa wapewe chanjo zote kwa sababu ni kuku ambao unaenda kuwafuga miezi 3, 4, 5 hivi. Kwa hiyo lazima uwape chanjo zote. Lakini kwa hawa tunawapa chanjo 2 au 3, tayari wanakuwa wameshafika kwenye destiny yao ya nini, Ya kuuzwa. That's all for today. Nilikuwa nataka tu niwaonyeshe ni kwa namna gani sasa wanaweza kunywa maji ya chanjo wanapokuwa na kiu kwa muda mrefu. Na ukumbuke unapokuja kuwapa chanjo siku moja kabla ya siku ya chanjo unawapa maji plain. Na siku ile ya chanjo unatakiwa alfajiri unyang'anye vyombo vya maji, uwapatie chakula bila maji, wakae masaa matatu manne bila maji, alafu unakuja kuwapa maji, watakuwa na concentrate na maji na sio chakula. Kama unavyoona hawana time na feeders but drinkers, because they have suffocated for hours, more than 5 hours without water. That is because if you will suffocate them with thirst, what they will drink the vaccine indeed effectively. Watakunywa hiyo vaccine effectively, watakunywa hiyo vaccine mwenyewe mpaka utapenda. Lakini ukiwapa maji kwa masaa machache watakunywa tu kidogo, alafu unaenda kumwaga. So mimi nitakuja kutoa haya maji badala ya masaa 2. I'm sure yatakuwa yameisha, kwa sababu kadiri wanavyokuwa ndivyo wanavyokunywa sana maji na ndivyo ambavyo wanakula. Kwa hivi sasa, kwa sababu kuna masaa mengi nimewanyang'anya maji, haya maji wala sitayakuta. Nitachukua vyombo nitaenda kuosha na niwawekee maji ambayo ni plain kabisa, ili waendelee kumalizia hii siku. Kesho nitaanza kuwapa tena vitamini. Vitamini ni muhimu, na vitamini yangu mimi ninayowapatia is this one. I told you I trust this company. I trust this company. This is Amin Toto. This is the vaccine which the vitamin which I always or normally use on my chicks. I think you have seen it. Amin Toto, the best vitamin for your chicks. This one, it has never disappointed me. So hata wewe unaweza ukatumia, ni nzuri sana na kweli inafanya vizuri, na kuku wako wakinywa hii watakuwa wanakuwa na appetite nzuri sana ya kula na kunywa na kukua vizuri. So kesho nitaanza kuwapa maji ya hii na hii vitamini bila dawa yoyote, kwa sababu leo wamepata chanjo. Then nitaendelea kukagua kinyesi na ninaona wako vizuri kabisa, vinyesi vyao wala havitishi kama hivyo ambavyo nimesema. Karibu sana kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Please, I beg you to subscribe my channel. I beg you to comment, write anything, write something below the comment line so that if you have anything to ask, I will just answer you. Karibuni sana, msisahau kusubscribe. Please, I beg you to subscribe my channel so that we can grow up. We are loading to 5,000. So I beg you, please, my people, bear with me, support me as you have decided to support me from the beginning. Please support me, share the video, share to your friends, share to your groups so that they can come here and watch and learn something about life experience here in Africa, Tanzania, at Nyangi Village. So here we are learning a lot of things that you will see about charities, gospel, music, and chicks, and everything that you will see as we are going on. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe wapenzi wangu, ninawapenda sana. Na hii ni chanjo ya gombolo, wanaendelea kunywa. Love you. Leo tu hii ni leo.